Baba ameelewa shida kubwa mbili ambazo zinakumba watu wetu kwa sasa. Ya kwanza ni ukosefu wa kazi kwa vijana wetu. Ya pili ni hali ngumu ya maisha, kwamba bei ya maisha imeenda juu sana. Nimeona huyu mama hapa, mama kuja. Huyu mama anauza machungwa, kuja na hiyo machungwa. Unajua mimi ni wa ODM, lazima nilipe hii machungwa, hata vile umeniambia hiyo bei ni kali. Sasa hebu leta hapa, leta. Sasa unaona hii machungwa hapa ako na machungwa nane, hapa yako machungwa nane. Huyu mama ananilipisha 1,000 kwa hii machungwa yote nane. Mnaona machungwa moja sasa ni shilingi 100. Hii haiwezi mwananchi wa kawaida kujimudu, lakini kwa sababu mimi ni SG, wacha nijikakamue tu nilipe. Si namna hiyo? Haya. Alafu hii machungwa tutakula na watu yangu ya ODM. Watu ya ODM wako wapi? Wasimame hapa. Haya, shika. Kwa hivyo baba ameelewa assignment ya kwamba bei ya maisha imeenda juu sana, na hawa viongozi wenu ambao wako hapa kila siku wanakumbusha baba, baba, ukiingia uwe rais wa tano, watu wetu wa Machakos wanataka bei ya maisha irudi chini. Mnataka irudi chini ama hapana? Ni nyinyi mumetuma hawa magavana. Mutua kila siku wanapiga simu wanakumbusha baba ya kwamba bei ya unga lazima iende chini, bei ya mafuta lazima iende chini, na vijana wetu lazima watafutiwe ajira. Asante sana. Jambo la mwisho, wacha tu watakula baadaye, sisi tuko hapa siku nzima, watakula tu. Jambo la mwisho, sisi wana ODM, Mheshimiwa Gavana, unajua tumerushiwa mambo mengi sana ya uongo, haswa na huyu rafiki yetu jamaa anaitwa Tangatanga. Alikuwa anatuambia kwamba eti handshake ndio ilikuja ikaharibu miradi ya serikali. Leo hii mawaziri ambao walikuwa ndani ya baraza la Uhuru Kenyatta kama Charles Keter wamekuja kusema ukweli kwamba Tangatanga anadanganya, handshake haikuwahi affect functioning of government kwa sababu yeye alikuwa pale cabinet. Huyu jamaa kazi yake ni kudanganya Wakenya. Sasa leo anasema hataki ile miaka 10 alikuwa anaomba. Unajua saa hii tumemshika kila mahali. Mutua ameshika mguu moja huku, Joho ameshika ingine kule pwani, kule Western kina Oparanya wameshika, Ngilu ameshika shingo. Sasa saa hii anasema hataki miaka 10 tena, ati anataka 5 tu. Tunataka kumwambia warembo ambao wako hapa, hai, nyinyi bado mnaweza danganywa na mwanaume ati kichwa tu. Kuna mtu anaweza danganywa hapa ati kichwa tu? Wakenya wamejanjaruka siku hizi, wacha kutudanganya na hiyo mambo ya miaka 5. Hatukupatii miaka 5.
Haya.
Na tunajua vijana oye, tunajua ikifika mwezi wa tatu, kwa sababu ya vile tumefinya huyu jamaa, atakuwa anaitisha miaka 2. Ikifika mwezi wa nne atakuwa anaitisha wiki 2. Ikifika mwezi wa tano atakuwa analia, ameinua mikono anasema, "Baba, baba, baba." Asanteni sana watu wa Masii, Mungu awabariki.